Hatua ya kuipa NYS sura mpya kwa serikali ya Jubilee ni msingi thabiti wa uongozi wake, huku hata ikijipiga kifua. Shughuli zake zinaendelea kuibua hisia mseto kote nchini. Lakini umaarufu wake sasa unatishiwa na madai ya ubadhirifu wa fedha kupitia Wizara ya Ugatuzi inayosimamiwa na Anne Waiguru. Kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga anamtaka Waiguru kuchunguzwa kwa kuhusiana na ufisadi. Raila anadokeza katika safu ya maoni ya gazeti la Sunday Nation kuwa, nikimnukuu, serikali ya Jubilee ni lazima ichunguze kwa umakini Wizara ya Ugatuzi, hususan kitengo cha huduma kwa vijana, kwani wizi umekithiri humo. Uchunguzi huu unastahili kuangazia bajeti, usajili wa makurutu, mafunzo yanayotolewa na kubainisha kabila na anakotoka kila kurutu. Mnamo Alhamisi, Waiguru alijitokeza kujitetea dhidi ya madai yaliyochapishwa katika baadhi ya magazeti yaliyoihusisha wizara yake na ufujaji wa fedha za umma.
Let's start by reviewing the statement, and then we'll take. I am the one who wrote to the CID asking them to investigate transactions that had been reported in the IFMIS as being suspect. To avert financial loss, the AIE holder flagged off the matter immediately he noticed it, and this prompted my action on the same. This investigation is still ongoing, but I wish to confirm that from the said transactions, no money had been lost, as we nipped the activities in the bud and were able to stop it before we lost any money.
Lakini kulingana na Raila katika safu yake anasema ni jambo la kushangaza kuwa waziri ambaye amehusishwa katika ufisadi na Benki Kuu sasa anadai kwamba amefanya juhudi za kuokoa mamilioni ya fedha. Wabunge wa Jubilee wamemkashifu Raila kwa safu hiyo.
Wakati yeye alikuwa supervisor, kulikuwa na pesa ya vijana. Sisi tungetaka yeye atuambie pesa ya vijana ilienda wapi, si ndio?
Mimi nilikuwako wakati kazi kwa vijana ilianza, na sisi tutakuwa na shida mingi sana kwa kazi kwa vijana, kwa sababu kazi ilikuwa inaenda kwa vijana na pesa ilikuwa inaenda kwa wazee.
Kulingana na wabunge hao wa Jubilee waliohudhuria misa katika kanisa la Katoliki la Githurai, Raila hana misingi yoyote ya kumkashifu Waiguru, kwani machoni mwao yeye ni mfisadi pia. Kennedy Mureithi, QTV.